Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martin Shigela ametoa siku 2 kwa wajasiriamali katika wilaya ya Mkinga mkoani humo kuhakikisha wanachukua vitambulisho, vinginevyo biashara zao zitatambulika kama magendo. Amesema hayo wakati akizungumza na wafanyabiashara hao katika ziara yake yenye lengo la kuhamasisha usambazaji wa vitambulisho kwa wajasiriamali wadogo. Mariam Shedafa anatueleza.
Awali mkuu wa wilaya Mkinga Yona Maki akataja idadi ya vitambulisho ambavyo ameshavitoa kwa wajasiriamali mpaka sasa.
Wilaya yetu ilipatiwa vitambulisho vya ujasiriamali na Mheshimiwa Rais, vitambulisho 1800, na mpaka tarehe ya jana tumeweza kuuza vitambulisho 832, na sasa tuna zoezi la kuuza vitambulisho 968.
Na hapa mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela akatoa wito kwa wafanyabiashara hao.
Hatutarajii kuwa na wafanyabiashara ambao hawako kwenye utaratibu wa aina mbili. Kwa hiyo yeyote ambaye ataendelea kufanya biashara bila kuwa na utaratibu wa aina mbili hizi, maana atakuwa ni miongoni mwa wale wanaofanya biashara ambazo zinahujumu uchumi wetu, biashara ambazo ni magendo, biashara ambazo haziko katika misingi na taratibu za sheria katika nchi yetu. Nisingependa ndugu zangu, tukiija kufanya operation ukaja ukakutwa na tatizo hilo.
Baadhi ya wajasiriamali wamepongeza hatua hiyo ambayo imekuwa mkombozi kwao.
Kwa kweli baadhi yetu tulikuwa tunanyanyasika sana, haswa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo walikuwa wanakwenda wanatembea kwenye magulio mbalimbali, kwenye wilaya mbalimbali. Kama tunavyofahamu kwa nchi yetu sisi, mfanyabiashara anakwenda popote pale na mali iliyokuwa halali, lakini sasa hivi wanaulizwa vitu chungu mzima vidogo vidogo, wanatozwa kodi ndogo ndogo au ushuru mdogo mdogo usiokuwa na sababu.
Katika hatua nyingine, mbunge wa jimbo la Mkinga Dastan Kitandula ameahidi kuwaunga mkono wananchi wake 200 watakaojitokeza mwanzoni kuchukua vitambulisho kuwalipia nusu ya fedha. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.